Unapaswa kujua kabisa kwamba maisha yako yamebebeshwa au yameambatanishwa na mamia na maelfu ya watu nyuma yako. Yaani kuna watu wanategemea wewe ufike hatua fulani ili wewe uweze kuwasaidia. Kuna watu wanasubiri wewe ujitambue, ujue kusudi la kuumbwa kwako, ulifanyie kazi ili uende ukawasaidia. Kwa hiyo unapopona, unaponya watu wengi sana nyuma yako. Yawezekana sasa hivi hauwafahamu hao watu, au yawezekana hao watu hauwaoni. Utakuja kuwaona siku ambapo utaweza kugundua ni kitu gani ambacho Mungu amekuleta kukifanya hapa duniani, na pale utakapoanza kukifanya kile kitu, ndipo utaanza kuona watu wenye uhitaji ambao wewe unatakiwa kuwasaidia. Usikubali maisha yako ya uendelee kuishi pasipo kuwa na maana fulani, bali tambua uko hapa duniani kwa ajili ya kufanya jambo gani ili uweze kuokoa au kusaidia maisha ya watu ambao wanategemea wewe ujipate ili wewe uweze kuwapata. Kwa hiyo wanategemea ujipate wewe ili uende kuwapata pia, uweze kuwasaidia. Kuna watu wengi sana nyuma yako ambao ukipona wewe umewaponya wengi. Kuna watu wanasubiri wewe uweze kufanikiwa ili uweze kuwavusha. Kuna watu wanasubiri wewe uweze kupiga hatua fulani ili nao pia waweze kufuata. Kwa hiyo ukipona wewe unaponya wengi. Jambo la msingi, hakikisha unajua kwa nini uko hapa duniani, kwa nini bado unaishi, kwa nini Mungu amekupa uhai. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho Mungu anahitaji wewe ukifanye kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Unatakiwa kukitafuta kitu hicho, ukijue na uanze kukiishi. Maana yake unatakiwa ujue kusudi la kuumbwa kwako, kwa nini uko hapa duniani, sababu ya wewe kuendelea kuwepo hapa duniani. Kuna kitu maalum sana ambacho Mungu anahitaji wewe ukifanye kwa ajili ya kusaidia watu wengine.